Hii ni mwezi Januari. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru sana kwa kutupa takwimu za wanafunzi kuingia kidato cha kwanza, darasa la awali na darasa la kwanza. Kwenye wilaya hii wiki iliyopita tulikuwa chini ya 50% kwenye darasa la kwanza kwenda shuleni. Maana yake tunamaliza mwezi Januari, zaidi ya wiki 3 baada ya masomo kuanza, wanafunzi wako chini ya 50%. Nilikuwa naangalia takwimu za mkoa wa Mbeya, sasa hivi kila wilaya wako zaidi ya 100%. Ukienda Kyela wako 100% karibu, Tukuyu wako, Rungwe 100, na huu ulikuwa mkoa mmoja na wapi? Na Mbeya. Kilichobadilika tu nyinyi kuitwa Songwe basi, na mambo yameanza kurudi nyuma. Na sisi ni viongozi, tumepewa dhamana. Niwaambie, ninaondoka leo, katibu tawala mkoa, baada ya wiki 2, siku 14 tutarudi huku kwenye wilaya zote tutarudi, na nitapokuja niwe peke yangu au na mtu yoyote, nitakuwa nimekuja na jambo kubwa moja tu, mapokeo darasa la kwanza, awali na kidato cha kwanza. Hawa watoto, haya yanayoitwa maoteo au makisio hayatoki hewani, uongo ukweli? Na sisi watendaji na wenye viti, jiandae kuhakikisha kwenye eneo unaloongoza watoto wanaotakiwa kwenda shule wawe shuleni. Nitapopita baada ya wiki 2, mimi nawapa nyinyi wiki moja ya kuhakikisha mnaweka hayo mambo. Alafu baada ya wiki moja, mmemsikia Mheshimiwa DC amesema atapita mwenyewe sasa kwenda kukagua kwenye maeneo yenu, na uwe na vijana wa kutosha. Na ile gari tuliona kuna pickup inatembea hivi na askari nyuma, ile ni ndogo, tafuteni tipa, zungukeni kijiji kwa kijiji, piteni shambani, kesheni nao watoto waende shule. Sisi tumepewa dhamana, tusipowasaidia hao watoto kwenda shule leo, laana ya wao kuwa na matatizo huko mbeleni itakuwa ya nani? Si ya sisi tuliopewa dhamana. Sasa sisi kutekeleza na kuondokana na laana ni kazi ngumu, sikutimiza wajibu wetu tu. Mheshimiwa DC, zunguka. Ukikuta kijiji bado kiko chini ya 99%, chukua mwenyekiti, chukua mtendaji, wote washtaki kwa kutotimiza wajibu, na uende uwapeleke mahakamani. Wakienda kule wakapewa adhabu ya kukaa hata miezi 2 tu mitatu kule ndani au kifungo cha nje, wakitoka hapo watajua kwamba wana wajibu wa kutimiza wajibu wao. Hatuwezi kukaa wananchi wametafuta watoto wenyewe, wa shule zimejengwa, rais kaleta mafedha mengi kweli kweli, uongo jamani? Fedha nyingi, shule zimejengwa za kisasa. Huko nyuma tulikuwa tunalalamika shule, unajua madarasa huku linavuja huku vipi. Leo jamani, tuna malalamiko ya madarasa. Kwa hiki kinachoendelea, maana yake kuna madarasa yako wazi, uongo kweli? Huko ndio kumtendea haki rais ambaye ametupendelea na kutuletea fedha kwa ajili ya miundombinu hii. Kwa nini watoto wetu wasisome? Leo mkitoka hapa, hiyo ndio kazi ya kufanya. Tumeelewana? Lakini na kidato cha kwanza mmeenda mpaka sasa hivi wameenda 36% basi. Yaani katika kila wanafunzi 100 walioripoti ni 36. Hawa 64 wako wapi? Maana yake haya makadirio yametokana na namna wanafunzi walivyofaulu na walivyochaguliwa kwenye hizo shule. Kweli si kweli? Hawa wengine wako wapi? Ama tumewaozesha kabla ya muda. Na hilo Mheshimiwa DC, nenda kapekue orodha mmoja baada ya mwingine, kwa sababu bahati nzuri kwenye hao wa kidato cha kwanza tunayo orodha yao. Hatuwezi kucheka na mambo kama haya. Hili jambo linatutengenezea ushahidi kwamba sisi tumeshindwa kutimiza wajibu wetu. Na nyinyi mnavyomuona Mheshimiwa DC yupo tayari kuonekana hivi, na mimi nilivyokaa kaa hivi mnaona nataka kustaafu kesho au kesho kutwa. Sinatamani nikae hapa mpaka nizeeke kabisa na mvi zitokee. Sasa nyinyi mbona mnanitengenezea ajali mapema? Sasa jiandaeni kwenye hilo. Tumeelewana? Tusipowapeleka watoto wetu shule, wenzetu wanawapeleka wapi? Shule. Baada ya miaka 10 ijayo, wenzetu watoto wao watamaliza vyuo vikuu. Sisi watoto wetu watakuwa wako mashambani, na kama ameacha kufanya kazi za shamba anaenda kufanya kazi kwa yule aliyomaliza nini? Chuo kikuu. Kwa nini hatuwaandai watoto wetu kushindana? Tunawaandaa watoto wetu kuwa watumishi wa watoto wa wengine. Kwa nini? Hilo sawa? Tunatenda haki? Hatuoni shida?